Wow, jitu la Mungu hapa, rafiki yako yule yule wa siku zote, Daniel Komba. Leo kuna ujumbe wa ajabu kutoka ikulu ya mbinguni, kutoka ikulu ya mbinguni. Ni Yohana 15 mstari wake wa 5, na Mungu nasema, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yaani nikwambie jambo fulani mwanadamu ambao ulijui. Huwa naongea mara kwa mara kwamba mwanadamu yoyote katokea mbinguni. Kama umetokea mbinguni, Mungu ndiye anayekujua vizuri, anayejua jana yako, anayejua leo yako, anayejua kesho yako. Yesu anasema, mimi ni mzabibu wa kweli nanyi ni matawi. Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Huwa unaamini ya kwamba unaweza bila Yesu, bila kuokoka, na kama wokovu ni ujinga, ni upumbavu, ni kupoteza muda. Lakini la Mungu anasema ya kwamba pasipo yeye huwezi fanya jambo lolote. Maana pasipo Yesu Kristo, shetani anaumaliza mwili wako bila kujua. Unaweza kuamini akili zako za shule, akili zako za dunia zinakupeleka kwenye hatima. Maana nikuhakikishie kabisa kwamba hakuna akili yako ya kawaida uliyoipata shule, uliojifunza kwa mjombako na kwa babako na kwa bibi yako inaweza kupeleka popote. Isipokuwa lazima iwe akili ya Mungu, lazima uokoke, lazima uzaliwe mara ya pili, lazima Kristo awe ndani yako. Unaweza kufanya jambo lolote. Mwili wako unaweza kuhuishwa na ile nguvu ya mbinguni. Lakini pasipo nguvu ya mbinguni mwili wako ni udongo. Lazima adui ataacha tu ameufilisi, ameumaliza. Lakini dunia hii kuna mambo mengi lazima uyafanye ukiwa tu ndani ya yule mwenye mwili au yule mwenye maisha yako au yule mwenye roho yako anaitwa Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Wewe ukiwa kwa Kristo Yesu unatisha, kwa sababu unaoyafanya huyafanyi wewe, anafanya Mungu ndani yako. Una uwezo kufanya mambo ya mbinguni, unaweza kufanya mambo yanayotisha katika ulimwengu, kila anayekuona akakuogopa, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Ndani yako anakaa Kristo. Unatisha na unaogopesha. Wewe ni mtu wa nguvu sana. Umeenda ambao umebarikiwa,